Kwanza hata siwazi. Yeah. Mimi najua ni star, niko vizuri. Yoyote yule anataka game, mwambie twende uwanja wa Taifa pale. Uone kama atajaza au la. Unayempenda wewe, mwambie aje. Shida ni kwamba wananiogopa tu. Lakini waweke uwanja wa Taifa pale tushindane. Bwana nani atakayenyoosha mikono juu watu wataruka. Ndio watanijua mimi ni nani. Habari ya mjini.
Nature huyo.
Sichome mwindi kwa kutumia tochi.
Jamani, kama kuna
Yoyote mnaona nyinyi mnamuogopa hapa, mwambie aje hapo. Aje hapo kwa Mkapa hapa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo tumeamua tuje nyumbani kwa mkongwe mwenyewe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Juma Nature Kiroboto, msitu wa Vina. Nadhani wengi mnamfahamu bwana. Hawa ndo wenyewe bwana, ndo wakongwe ambao wameibrand kabisa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mpaka mnaona kabisa sasa hivi vijana wengi wanakimbiza game ya muziki kwa sababu ya hawa akina Juma Nature na wasanii wengine ambao unawafahamu akina Mheshimiwa Temba, Dully Sykes, wakina Inspector Haruni na wasanii wengine. Sasa twende ndani kwa Juma Nature tuweze kupiga naye story siku hii ya leo. Hey!
Baba la baba.
Hey.
Karibu mwituni.
Mwituni.
Sema mapoko na manjali maugali.
Unasema?
Karibu mwituni.
Watanzania wanatamani kweli kweli wasikie mambo mengi kutoka kwako sana Nature Kiroboto, msitu wa Vina. Za miaka bro.
Kama kawaida.
Sema kitambo. Sawa sawa. Unaweza kuniambia kwamba labda feeling ya ngoma ya Mgambo ilikuwaje miaka ile? Kunaamua kuandika ile ngoma, idea ilikuwaje? Mgambo anaruka.
Yeah. Muziki siku zote ni kutumia akili ya ziada. Akili ya ziada. Nafanyaje ili watu waruke? Ndio maana unaona watu, mtu anaweza kuimba nyimbo za kijinga afu akatoboa, lakini mimi nilikuwa sio hivyo. Nilikuwa nawapa watu moyo tu kwamba usije ukawa uko downward afu ukashindwa kuwa nani upward. Ushanielewa? Kwa hiyo kumbe mtu unaweza kaimba muziki kwa ajili ya watu. Watu ndio wanasikiliza na ndio watu ambao wanatusaidia sisi katika maisha yetu kila siku. Kwa hiyo lazima nitulize akili, kwa sababu muziki wenyewe huo unaosema wewe sijautunga mwezi mmoja, ulikuwa na miezi kadhaa.
Ile Mgambo.
Yeah. Kilichonisaidia kikubwa ni kwamba producer nilikuwa naye damu, yani yeye na mimi tuseme kwamba wanasema chemistry. Chemistry imeendana. Na ndio maana umeona hata wasanii wangu wengi walitoboa kwa sababu tulikuwa tuna chemistry.
Unadhani kwa nini sasa hivi wasanii kutoka Tanzania yani kama wanaacha mziki wao wanawekeza mziki wa nje? Hii inaashiria nini?
Yani mziki sio sasa hivi kwamba watu wanafuata mziki wa nje, hapana. Mziki wa nje watu lazima wawafuate kwa sababu sisi tumetawaliwa mzee. Tumetawaliwa na nchi tofauti kutoka mabara ya Ulaya. Kwa hiyo kwanza huwezi kuwakwepa watu wa Ulaya hata ufanyaje. Ila sisi tu sema hivi, kwa nini hatusupport muziki wetu? Hatusupport kwa sababu ya maandishi ambayo wazee wetu walikuwa wanatuambia, maandishi jinsi ya kuandika. Ushanielewa? Lakini sasa hivi ukiangalia hata kwa mfano Singeli. Singeli ni muziki ambao unakubalika tu, hata ufanyaje. Kuna vitu ambavyo wenyewe wanakosea
kwamba Singeli ni muziki ambao hauna message.
Yeah, kwa sababu kila nikichunguza nafuatilia. Sina muda sana lakini huwa nafuatilia, naangalia wanapoandika mashairi yao hayako perfect.
Hayako perfect mashairi yao.
Of course. Yaani wanaandika vitu ambavyo hawezi hata mwanafunzi akaenda chuo akasoma. Tena wa shule ya msingi kwa mfano. Matusi yako mengi sana.
Singeli hiyo.
Yeah.
Matusi kibao ndani.
Mm.
Lakini wao wanasema kwamba ndo wenyewe tu wanafanya vizuri, wanatamba kweli kweli wenyewe, wanamuziki wa Singeli wanatamba kweli kweli kwamba bwana, si ndo sisi tumeikamata Singeli sisi.
Sawa. Lakini sidhani kama ni muziki ambao unafundisha hili taifa. Hili taifa la Nyerere. Nyerere alivyotengeneza nchi, walikuwa wengi walishapita nyuma. Mpaka anakuja kuwa rais alisema adabu, kumheshimu mzee na nini. Sasa shida iko kuna matusi. Shida iko hapo. Hawaandiki muziki mzuri kweli, lakini hujui cha kuandika. Kuna vitu vingi vya kuandika. Kuna mikopo, watu wanakopa kopa ovyo. Kuna hebu jaribu kufundisha, ifundishe jamii.
Kwa hiyo waandike nyimbo,
Wanatakiwa yani muziki singeli wafanye hivyo hivyo, lakini wasijaribu kuandika matusi, kwa sababu watu walisha claim, utakuja kuleta matatizo. Ipo siku moja tu mtanikumbuka kwa mema.
Kwa hiyo Singeli ipo siku italeta shida.
Yeah. Mimi nakwambia ukweli, sidanganyi.
Sio kurukaruka tu kwa majukwani, si ndio sisi wa Singeli sisi.
Unaandika nini? Sasa waangalie, wabadilishe maandishi. Waandike maandishi ya kusaidia Tanzania iwe na amani. Unajua hii nchi imetoka na amani sana. Kitu kidogo kinaweza kikasababisha amani ikapotea.
Kitu kidogo tu.
Mzaifu.
Nasikia timu ya vumbi, timu ya vumbi, timu ya vumbi.
Hiyo ni kawaida, timu ya vumbi sio tatizo. Matusi sio timu ya vumbi. Matusi sio mazuri. Sisi wengine tulitoka enzi ya Mkapa, hatutaki mambo kama hayo babu. Kwa sababu watu wanaenda tu, watu wanachukulia vitu vyao nini. Nyinyi mnachukuliaje nyinyi? Muziki una elimu, unatakiwa uelimishe jamii.
Sio kuachia tu.
Sio vizuri. Tutaisaidia hata hiyo nani. Nadhani hata nani wakinisikiza hapa watanielewa. Hao watu wa nani wa sio wasingeli. Nazungumzia sanaa BASATA.
BASATA wenyewe. Viongozi
Waliangalia hilo. Wakishaliangalia hilo hamna shida. Yeah.
Unadhani wanaangalia nini? Soko ama inakuwaje hii?
Wakina nani wanaangalia soko?
Wao wasanii ambao wanaandika nyimbo za matusi, yani kwamba wanaangalia soko tu, hawaangalii kwamba maadili nini.
Soko alipo hivyo babu. Mimi nikupandishe ndege kwa sababu naleta uhuni rafiki yangu. Kupanda ndege yenyewe kwanza discipline. Unatakiwa uwe discipline. Sasa sana kupandisha ndege unaenda tena huko unaenda kutukana watusi. Shida ni matusi tu. Kuishine. Kwa umri wangu mimi lazima niseme hivyo. Muziki nimeanza mwaka 1992. Kwa hiyo najua. Angalia albamu zangu zote utaona kama kuna matusi. Labda nikwambie kitu. Sisi kwanza TMK, kuzungumzia TMK ni watu ambao tumeishi wote karibu.
Karibu kabisa.
Tumesoma wote na nini. Tuna weledi yani. Kwa hiyo hata uandishi wetu ulikuwa na weledi. Kwa hiyo tukupata shida, ila kila mmoja na uwezo wake. TMK kila mtu anajua kutunga.
TMK?
Kila mtu anajua kutunga.
Temba, Chege, nani wote hao wanajua kutunga na kuandika.
Yeah.
Hawaandikiwi.
Uandikiwe na nani sasa? Huwezi kuandikiwa. Kuandikiwa labda shule. Shule ndio unaweza mwalimu akakuandikia kidogo ili uweze kuendelea na shughuli zako.
Juma Nature hujawahi kuandikiwa nyimbo?
Nani anaandikia nyimbo?
Juma Nature kaandikiwa hii ngoma hii kachana tu kapita humo.
Labda umetengenezea instrumentation. Labda umetengeneza instrumentation. Lakini sio kusema unaandikia. Unaandikia kwa lipi? Kwa sababu hichi ni kipaji mimi Mungu amenipa mwenyewe.
Kuna tofauti gani kati ya kuandikiwa nyimbo na kuandika mwenyewe?
Inategemea wewe mwenyewe sasa, kama ni msanii tu unataka, yani unataka tu kufika kwa mafanikio fulani, kuiga watu ambao hawaandikiwi, wewe sio original. Original anaandika mzee baba.
Kwa hiyo mwanamuziki original mwenyewe mwenye kipaji kabisa na anaandika mwenyewe.
Ya, kwa sababu kuna weledi wa Mungu naye yupo hapo. Lakini ukiandikiwa wewe fake tu. Itafika kipindi uta drop down, ha. Ushanielewa?
Kwa hiyo mwanamuziki anayeandikiwa nyimbo ni rahisi kudondoka kimuziki.
Hata uwe vipi uta drop tu.
Sababu naandikiwa.
Yeah.
Siku ya kwanza ambayo ulifanikiwa kushinda tuzo ile kupitia albamu yako ya Ugali, unadhani uligundua kitu gani kwenye muziki wako?
Niligundua nimefanya vizuri kwa sababu kichwa chenyewe kilikuwa kinasoma. Niliangalia nchi jinsi inavyoenda, maisha yetu sisi wote wanadamu tunavyoenda. Watu walikuwa wanamisi sana, wanataka ubwabwa, hadi mmezaliwa ni ubwabwa tu, ubwabwa tu, ubwabwa. Ubwabwa cha mtume hicho. Ile na siku zake. Kuna vyakula vingine viko kwenye dini. Ukisema kauzia ubwabwa, sio kila siku unakula ubwabwa, hapana. Kuna sherehe zipo, Idi nini, ndio hivyo. Mimi ndo waga naweka ugali kwa sababu mtu unaweza kugombana na baba yako na mama yako, unagombana nao eti kisa hamjakula nini? Ubwabwa. Sasa kumbe ugali nao dili, ndio maana nikaweka albamu ya ugali.
Ulitafakari ukaona bwana, albamu yangu lazima niite ugali.
Of course mtaweza kugombana, mnaweza mgombana na wazazi wako eti kisa unaona nyumba ya pili kule, kwa sababu maisha bora unatamani, kumbe sio. Unaweza ukala ugali kesho na kesho kutwa unatusua.
Sio kutamani kwa jirani.
Ya mjini kachumbari ya matango hiyo.
Sasa hivi una tuzo ngapi kwenye muziki wako tangu anze?
Zipo ndani.
Kila aina ya tuzo huko ndani zipo kibao tu.
Pole kama puto la shilingi 30. Kinachoshangaza kukosa tuzo Tanzania tu basi.
Ngoja Juma Nature, ina maana huna tuzo ya Tanzania?
Sina.
Pole sana blaza yangu sana Nature Kiroboto msitu wa vina.
Wala sijali, wala hata sina muda huo. Kwanza hata siwazi. Yeah. Mimi najua ni star, niko vizuri. Yoyote yule anataka game, mwambie twende uwanja wa Taifa pale. Uone kama atajaza au la. Unayempenda wewe, mwambie aje. Shida ni kwamba wananiogopa tu. Lakini waweke uwanja wa Taifa pale tushindane. Bana, nani atakayenyoosha mikono juu watu wataruka. Ndio watanijua mimi ni nani. Habari ya mjini.
Nature huyo.
Sichome mwindi kwa kutumia tochi.
Jamani, kama kuna
Yoyote mnaona nyinyi mnamuogopa hapa, mwambie aje hapo. Aje hapo kwa Mkapa hapa. Hapo utajua mimi ni nani.
jana kwa moto sasa hivi.
Hata bwana wa moto kiasi gani, nitakutuliza tu afu utakuwa mpole.
Juzi Mheshimiwa Rais alialikwa kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize Mlimani City ambayo inaitwa MS, kirefu chake ni muziki wa Samia. Kwanza ulionaje Harmonize kumwalika Mheshimiwa Rais kwenye uzinduzi wa albamu yake? Tuanzie hapo.
Yuko vizuri. Kwanza ameonyesha heshima, sababu kumzungumzia rais umemzungumzia kioo kikubwa sana katika taifa. Kwa hiyo hajakosea, amefanya vizuri. Na mimi niko nyumbani hapa hapa ndani. Nimeangalia mwanzo mwisho, nimeona na rais mwenyewe aliongea vizuri. Na hata hivyo, hata mimi mwenyewe Mama Samia rafiki yangu vile vile. Sema sipendi kumsumbua. Mbona nataka hichi nataka hichi, hapana. Mimi nishajiaminisha mwenyewe naweza.
Kumsumbua bi mkubwa bwana, mama mama mama.
Hilo mimi swala hilo kwangu mimi alipo. Lakini ipo siku hata yeye mwenyewe tu atasema bana, Juma njoo mwanangu. Nitaenda. Fanya hivi nitafanya. Yule ni amiri jeshi.
Akuite mwenyewe.
Yeah, anite mwenyewe. Kama nilivyofanya naye kazi, mimi nishafanya naye kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hilo siwezi kumsumbua mimi kiongozi kwa shida zangu ndogo ndogo za kijinga. Siwezi.
Bwana, sijala mimi, sijala hela.
Siwezi. Ila alivyofanya nani dogo amefanya vizuri. Kama Diamond. Diamond naye pia anafanya vizuri sana kwa sababu ndio maana unaona anakubalika. Kwa sababu hataki mambo hayo sijui nini nini. Jinsi alivyozaliwa Mwenyezi Mungu alimpa kipawa. Kama unaona juzi tu nadhani umeona nani Baba Levo. Umeona kaanzisha 7 TV yake. Yeah. Lakini watu wangu mimi nishaishi nao vizuri tu.
Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba sasa hivi atakuwa anasafiri na wasanii, na juzi tuliona Mheshimiwa Rais alianza na wasanii wa Bongo Movie. Ulionaje hii?
Nimependa sana kile kitu ambacho amekiongea. Sasa ina maana tasnia itakuwa inakuwa. Tasnia sasa ya muziki na sanaa ya kuigiza itakuwa. Kwa sababu wengi ilikuwa ndoto yao ndio hiyo, na huu ndio muda wao. Mungu awasaidie. Awasaidie sana tu, ila wamheshimu sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kama ameamua kufanya hivyo, ina maana sanaa hata wenzetu Ulaya wanawini kupitia sanaa.
Ina maana hao watoto wetu hata wao utakuja sasa hivi sanaa yetu itakuwa unaikuta sanaa ya hela. Sio sanaa unafanya tu mradi uonekane msela. Hapana. Ina change sasa, inakuja kwenye mafanikio. Yeah.
Ndio sanaa ya sasa sasa hivi ina change.
Of course.
Sasa hivi.
Kwa sababu sisi tumetoka kwenye analog. Sisi tumetoka analog. Sijui kama watu watakuwa wananielewa wanaposema.
Sema analog maana yake yani kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii.
Yeah, of course. Sasa hivi iko digital. Digitali kama hapa unaona mpaka uende studio. Wakati hizi hapa ni ndo digitali zenyewe hizi. Ndio maana unaongea na mimi watu wananiona kwa sababu ya digital. Mpaka mtu zamani mpaka uende Radio 1, ITV sijui nini nini.
Unasema Juma Nature leo tumemuona.
Sasa hivi imebadilika, dunia kiganjani. Usipokuwa na tambo cheche.
Hana tambo huyo.
Hana tambo. Usipokuwa na tambo cheche.
Ana tochi.
Lazima uwe na tambo ili kujua dunia inavyoenda. Hiyo ndio habari ya mjini.
Nilikuona juzi pale kwenye uzinduzi wa media ya Baba Levo, ofisi yake mpya pale, nikaona Juma Nature pale umekumbatiwa hivi na Diamond Platnumz, furaha nini. Ukazungumza kidogo pale kwa Diamond Platnumz, bwana sasa hivi huyu bwana ametushinda huyu.
Ukisema hivyo sio kwa nishinda kisanaa. Yaani nilisema vile kusema ukweli tu kwamba stage aliyofikia ni kubwa na Mungu amsaidie, kwa sababu yeye sasa atawasaidia wadogo wenzake sasa. Maana si wakubwa kama mimi hapa, siwezi kushindana na mtoto. Yule stage aliyofikia ni kubwa, kwa hiyo atasaidia vizazi. Ushanielewa?
Wadogo wadogo hawa.
Wanaokuja. Lakini sio kushindana tena na mtu kama mimi. Mimi dingi. Kizazi cha kwake hicho, kizazi changu cha watu wakubwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.